Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kutenda kama Kristo, na kwa sababu hiyo basi uzidi kukua katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo na kumfanania katika maeneo yote. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema haki ndio siri ama msingi wa kupokea chochote kutoka kwa Mungu, na hili ni somo letu la nne ama kipindi chetu cha nne. Kama hujaweza kusikiliza kipindi vitatu vilivyopita, nitakushauri uweze kufanya hivyo, na ukivisikiliza sikiliza tena na tena na tena na tena. Kumbuka tu mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Lakini kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inatenda kazi kama WhatsApp vile. Kama hauna, nenda kwenye App Store, Play Store, pakua application hiyo, kisha tutumie ujumbe mfupi tusema niunge. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, nawe utaunganishwa, na ni kupitia grupu hili basi utaweza kupata mafundisho haya kila siku. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza. Na kwa sababu hiyo basi unasababisha kweli ya Kristo kusambaa. Kwa hiyo nasema asante sana sana. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao unafanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na wengine wote ambao wanasikiliza. Kumbuka maombi ya wengine ndio yalisababisha wewe ukakutana na mafundisho haya ya Kristo. Hivyo maombi yako wewe pia yanasababisha wengine waweze kukutana na mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Kwa hiyo nasema asante sana sana. Mwisho, namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa baraka, kuhakikisha kwamba wengine wanafikiwa na kweli ya Kristo, wanafikiwa na injili ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli kwa njia ya redio, na kwa maana hiyo watu wengi zaidi wanaguswa na kubadilisha maisha yao. Kumbuka, sio wote wenye uwezo wa kifedha kwa maana ya kwamba wana simu za kisasa, smartphone na kuweza kununua bando. Kuna wengine njia pekee na namna pekee ambayo watafikiwa na neno na kweli ya Kristo ni kupitia njia ya redio. Kwa hiyo kila mara unapochukua hatua na kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, inathibitisha kwamba unaisikia sauti ya mchungaji mwema, kwamba mchungaji mwema anataka kuwafikia wanaofikiwa. Ndio maana wewe unatii na kufanya hivyo. Kwa hiyo nikupe hongera sana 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 kwa kuisikia sauti ya mchungaji mwema. Na kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, karibu katika mafundisho ya Kristo. Hapa tunakufundisha kufikiri kama Kristo na wala sio kufikiri kama Adamu. Kwa hiyo naamini utafurahia. Baada ya kusema hayo, basi nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka somo linasema haki ama haki ya Mungu ndio siri ya kupokea chochote kile katika ufalme wa Mungu ama kutoka kwa Mungu. Sasa nikumbushe tu haraka haraka alafu tuendelee kwenye pointi yetu. Tunasimamia Warumi 4:13. Anasema, kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Abrahamu na mzao wake, si kwa sheria bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Maana ikiwa wale wa sheria ndio warithi, imani imekuwa bure na ahadi imebatilika. Kwa sababu gani? Kwa sababu sheria ndio ifanyayo hasira, maana pasipo kuwapo sheria hapana kosa. Kwa lugha nyingine, nilisema hivi, nikwambia hivi kwamba namna pekee mimi na wewe tunaweza tukashiriki tukaingia katika uhalisia wa ahadi za Mungu ni kupitia haki ya Mungu, haki inayopatikana kwa imani. Na nikakwambia kila mtu aliyezaliwa mara ya pili ana haki ya Mungu, ana haki inayopatikana kwa imani. Swali ni moja tu. Je, unaitegemea hiyo haki kwa kiasi gani? Umejitiisha chini ya hiyo haki ya Mungu kwa kiasi gani? Hilo ndio swali. Tuko sawa sawa. Sasa tuliona pia Wakorintho wa pili 1 mstari wa 20 kwamba ahadi zote za Mungu ndani ya Kristo ni ndio. Na kwa kuwa mimi na wewe tuko ndani ya Kristo, basi maana yake ni kwamba ahadi zote za Mungu ni ndio kwetu, na kazi yetu ni kusema amina. Lakini ili hizi ahadi ziweze kudhihirika katika maisha yetu ya kila siku, ziweze kuonekana katika damu na nyama, basi tunahitaji kujitiisha chini ya haki ya imani. Tunahitaji kutegemea haki ya imani. Kwa Kiingereza tunasema kwamba you need to be conscious of righteousness of faith or the righteousness of God.
Kwamba lazima uwe conscious, lazima utambue, lazima ujikumbushe, lazima ufanye mazoezi, lazima upractice kwamba yes, mimi ni mwenye haki, mimi ni haki ya Mungu kwa sababu ya kile ambacho Kristo amekifanya. Lazima ujiambie tena na tena na tena na tena mpaka iwe imeingia kwenye mfumo wako wa kufikiri kiasi kwamba huwa unafanya automatically. Unasema naifanyaje? Ni rahisi tu. Mfano mzuri ni huu. Si ndio? Angalia ukiamka asubuhi unapiga mswaki unaanzia upande upi? Kuna upande ambao unaanzia kila siku. Ama kwa wale ambao mnavaa kitu chenye kinachofanania suruali. Inaweza ikawa ni suruali ile ya nje ama suruali ya ndani, unanielewa? Ni watu wazima tunaongea. Lazima unaanza, kuna mguu unaanza nao. Jumatatu uanze na mguu wa kushoto, alafu Jumanne ukaja kwenye mguu wa kulia. Kila siku ukifika kwenye kuvaa mguu, kama ni wa kushoto unaanza na wa kushoto, kama unaanzaga na wa kulia ni wa kulia. Maana yake imeingia kwenye mfumo wako kiasi kwamba unahitaji kufikiri tena. Kwa hiyo na mimi na wewe tunahitaji tujikumbushe tena na tena na tena na tena kwamba haki ambayo ni kukubalika mbele za Mungu, haki ambayo ni hali inayokubalika mbele za Mungu, haki ambayo ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na kasoro na dosari aina yoyote. Maana yake haki hii ya Mungu ni zawadi nimeipata kwa sababu ya Yesu Kristo, na kwa sababu hiyo ni Yesu Kristo na kile alichokifanya ndio aliyesababisha na ndio anayesababisha mimi niweze kukubalika mbele za Mungu. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu ya hii haki ya Mungu ambayo inapatikana kwa imani yangu iliyo kwa Yesu Kristo, hakuna kitu chochote kinachoweza kumzuia Mungu asitekeleze, asitimize wema wangu kwangu. Hakuna kitu chochote kinachoweza kuzuia Mungu asinisaidie. Hakuna kitu chochote kinachoweza kuzuia Mungu asinifanikishe na kunistawisha. Hakuna kitu chochote kinachoweza kuzuia Mungu asimimine baraka yake. Hakuna kitu chochote, hakuna kitu chochote kinachoweza kuzuia mimi nisifaidi na kushiriki upendo wa Mungu. Hakuna kitu chochote kinachoweza kuzuia Mungu asinilinde masaa 24. Na kwa sababu hiyo hakuna kitu chochote kinachoweza kuzuia uzima wa Mungu usitende kazi katika maisha yangu, na kwa sababu hiyo ufalme wa Mungu kutenda kazi katika maisha yangu. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni haki ya Mungu. Haki hii niliipata kama zawadi, Warumi 5:17. Haki hii niliipata Yesu Kristo alipofanywa kuwa dhambi, mimi nikawa haki ya Mungu. Alipofufuka mimi nikawa haki. Kusoma Wakorintho wa pili 5:21 na Warumi 4:25. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo hii ni haki ya Mungu ambayo ilipewa kama zawadi. Sasa baada ya kusema hayo, najua sasa umeongea haraka sana. Sina raha jamani. Wewe utazungumza kitu umepewa bure ambacho ndio kinakuruhusu ufaidi kila kitu alichonacho Mungu. Kwa nini usifurahi? Okay. Sasa tuende tena kwenye Wakorintho wa pili. Tulikuwa tunazungumza kitu jana tukaachia njiani. Kumbuka jana tulianza kuangalia, ama juzi kidogo niligusia mwishoni, na jana tukaanza kuangalia jinsi ambavyo neema ya Mungu inawezeshwa ama inatenda kazi kupitia haki ya Mungu. Kwamba haki ya Mungu ama haki ya imani ndio msingi, ndio inayowezesha neema ya Mungu kufanya kile ambacho Mungu amekusudia kufanya kupitia hiyo neema. Kwa hiyo Wakorintho wa pili 9, na tukienda ule mstari wa kwa kulikuwa kuna link, kuna connection hapa. Kwa hiyo nataka tulikuwa tunazungumzia kwenye habari ya mbegu, habari ya kutoa, kwa sababu ni eneo ambalo limekuwa ni gumu sana. Nirudie tena, msingi wa mimi kupokea mavuno yangu ni haki ya Mungu. Kinachonipa uhakika kuwa hiyo mbegu niliyoipanda na kwamba mavuno yatakuja ni haki ya Mungu. Sasa sikia hii. Niruhusu sasa nisome Wakorintho wa pili 9, alafu nitasoma mstari wa 6 mpaka wa 11 kwanza kama gazeti hivi. Alafu baadaye tutarudi kuongea mambo fulani fulani. Anasema hivi, Paulo anaongea, anasema lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake, umesikia hiyo, haki yake yakaa milele. Haki yake yakaa milele. Haki yake yakaa milele. Anasema, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu, mazao ya haki yenu. Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Tunakwenda sawa sawa?
Kwa hiyo sasa tumesoma hapa ni mbio kidogo. Kwa hiyo mstari ule wa 6 hadi wa 7 tulishauchambua, na kwa maana tukawa tumeanza kuzungumzia mstari ule wa 8, na kwa maana hiyo ngoja tuende tena. Kwa hiyo mstari ule wa 8 wa Korinto wa pili 9:8 anasema na. Kwa hiyo nikakwambia neno na, maana yake anataka kuunganisha sasa hichi kitakachofuata na kile ambacho amekisema kabla. Na alichokisema kabla alizungumzia kwamba nikipanda kwa uchache nitavuna kwa uchache, nikipanda kwa wingi nitavuna kwa wingi, na wakati ninapopanda natakiwa niwe na furaha. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo anasema na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Kwa hiyo kuna uhusiano hapa nilikuonyesha jana, nilikupeleka kwenye Warumi 5 mstari wa 21, tukaona kwamba kwamba neema inatenda kazi kupitia haki. Na hapa tena unaona mstari wa 8 na wa 9 kuna connection inaanza kuja kati ya haki na neema. Kwa hiyo labda tukasome kwanza pale na alafu tutarudi hapa. Hebu tuende kwenye Warumi 5 kwanza. Tutasoma mistari miwili. Nitasoma mstari ule wa 17, alafu nitaruka nitasoma ule mstari wa ngapi? Mstari wa 21. Kwa hiyo utanisamee tu ili mambo yaweze kwenda. Kwa hiyo anasema hivi. Anasema hivi, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokea wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Ngoja niseme vitu vichache hapa. Anasema mauti ilitawala kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Adamu. Sawa? Sasa sifa na tabia ya mauti ikoje? Ama niseme hivi, mauti inajidhihirishaje? Mambo gani ambayo nikiyaona nitaanza kuona hii ni dalili ya mauti? Sijui kama unanielewa. Okay, ngoja nikupe picha nyingine. Kwa mfano, nitoe mfano gani Mungu wangu? Labda mtu mwenye TB kwa mfano. Mtu mwenye TB, daktari anajuaje huyu mtu mwenye TB? Kabla hata hajasema kwamba pima TB, kuna vitu ambavyo anavisikiliza, kwa sababu TB ina sifa na tabia zake. Labda watu huwa wanakohoa sana, labda sijui mapafu yanajaa maji, na kwa maana hiyo mbavu zinabana na kadhalika. Ukienda ugonjwa gani mwingine, labda ukizungumzia malaria. Malaria maana yake ni kwamba mtu kichwa kinauma, viungo vinauma, mwili unachoka, anakuwa na homa kali. Kwa hiyo unapokwenda kwa daktari ukazungumza, kuna dalili ambazo anazisikiliza na akisikia anasema ya hii ni malaria, hii ni TB, hii ni kansa, hii ni kisukari, hii na kadhalika. Tuko sawa sawa? Sasa tukija kwenye mauti, mauti na dalili zake. Kwa mfano, maana yake ni kwamba ukija ukaniambia kwamba mwalimu, nimekuja kwa kweli nasumbuliwa, ninasumbuliwa na magonjwa, yani mimi nimekuwa ni mtu wa kuumwa tu, nikienda hospitali wakipima nao hawaelewi, lakini mimi ni mtu mgonjwa kila siku, lakini zaidi ya yote mwalimu, kwamba mimi kila kitu ninachokifanya kinakufa, hakifanikiwi, naomba kazi sipati, na hata nikifanikiwa kupata kazi simalizi wiki nafukuzwa kazi. Lakini sio hivyo tu mwalimu, yani mimi sijui hata niseme nini, yani mwalimu, hata hela ya chakula sina nyumbani, nikisikia hivyo na umaskini, nimejaa ukosefu, nimejaa upungufu, nikisikia hivyo najua aha, mauti inatenda kazi katika huyu mtu. Kwamba hii mauti inajidhihirisha kupitia magonjwa, hii mauti inajidhihirisha kupitia umaskini, hii mauti inajidhihirisha kupitia ukosefu na upungufu, hii mauti inajidhihirisha kupitia laana. Sijui kama unanielewa rafiki. Kwa hiyo anaposema kwamba mauti ilitawala, maana yake ni mambo yote hayo. Tuko sawa sawa? Ikiwa ni tuko sawa. Kwa sasa mstari unaofuata anasema zaidi sana. Yaani kipengele hicho hicho anasema zaidi sana, zaidi sana, zaidi sana, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki ama zawadi ya haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema zaidi sana kwamba wale wanaopokea wingi wa neema na zawadi ya haki watatawala katika uzima. Okay, uzima ukoje wenyewe? Uzima nao una dalili zake. Uzima una dalili zake. Maana yake nini? Afya njema, ustawi, mafanikio, utajiri, amani, furaha, utele, ukarimu. Kwa hiyo nao una dalili. Kwa hiyo maana yake nini? Kama mambo ninayoona katika maisha yangu yanafanania zaidi mauti kuliko kufanania uzima, then anasema kwamba natakiwa nipokee wingi wa neema na zawadi ya haki. Wingi wa neema na zawadi ya haki, vyote hivi ni zawadi kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Hatuvipati kwa sababu ya kufanya kitu fulani. Hizi ni zawadi.
Hizi ni zawadi. Unasema lakini mbona kwenye Wakorintho wa pili 9:8 imesema kwamba nikishatoa ndio napata neema. Tutafika hapo. Twende taratibu, tutafika hapo. Hivi ni zawadi, ni zawadi. Kwa hiyo nataka uelewe. Na ninachotaka ukione hapa ni kwamba neema na haki vinatenda kazi pamoja. Sasa ule mstari wa 21 anasema hivi, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki. Umesikia hiyo? Vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele. Kwa hiyo neema kupitia haki ndio inayosababisha uzima uanze kufanya kazi kwenye maisha ya mtu. Nitarudia tena. Neema kupitia haki ama neema kwa njia ya haki ndio inayosababisha uzima ambao tayari uko ndani ya mtu uanze kufanya kazi. Huo uzima uanze kuonekana katika afya, huo uzima uanze kuonekana katika fedha na uchumi, huo uzima uanze kuonekana katika eneo la baraka, huo uzima uanze kuonekana katika utele na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Nirudie tena. Neema kwa njia ya haki, neema kupitia msingi wa haki ndio inayosababisha uzima wa Mungu uanze kutenda kazi. Tuko sawa sawa? Sasa baada ya kusema hayo, twende kwenye Wakorintho wa pili 9:8. Wakorintho wa pili 9:8. Anasema na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Unasema sasa mbona ushasema neema tumepokea? Yep. Lakini usisahau pia tumepokea ni neema juu ya neema. Katika kubariki nitakubariki. Imani hadi imani, ndivyo Mungu alivyo. Tuko sasa. Kwa hiyo lazima una kianzio kwamba neema haiwezi kuja kwako kama huna neema tayari. Baraka haiwezi kuja kwako kama huna baraka tayari. Tuko sawa sawa. Imani haiwezi kuja kwako kama huna imani tayari. Na vyote tunavipata kwa kumwamini Yesu Kristo. Tulipozaliwa mara ya pili tumezaliwa navyo, lakini tuna fursa ya hivi vitu kuendelea kumiminika katika maisha yetu. Ama kwa lugha nyingine, udhihirisho wa hivi vitu ambavyo tayari tunavyo. Ungeweza kuangalia, ni lugha nyingine ya kuangalia kwamba haki haiongezeki wala kupungua, ila nini, athari zake zinaonekana. Tuko sawa sawa? Okay. Kwa hiyo anasema na Mungu jaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kwa hiyo kwa lugha nyingine anasema kwa kuwa sasa wewe umeonyesha nia ya kuwa mkarimu, kwa kuwa umeachilia imani yako katika eneo la ukarimu, maana yake ni kwamba umeruhusu sasa. Kumbuka pia neema inafanya kazi na imani, na imani kazi yake ni kuleta haki ya Mungu. Kwa hiyo kwa kuwa wewe umeachilia imani yako katika eneo la ukarimu, then hii imani uliyoachilia katika eneo la ukarimu inafungua mlango wa neema ya Mungu ambayo unayo kwa sababu ya Yesu Kristo ianze kukuhudumia. Tunakwenda sawa sawa? Kwa hiyo ina maana mstari wa 6 na wa 7 kwamba wewe umeamua kusema okay, nimekusikia mwalimu, ninaona umuhimu wa injili kupelekwa, watu kufikiwa na injili kwa njia ya redio. Hata mimi naona inawezekana ukasema mimi mwenyewe nilikutana na mafundisho yako kupitia kwenye redio, kwa kuwa mimi amenibariki nataka watu wengine wawafikie. Kwa sababu piga picha hii rafiki, injili ni bure, lakini ina gharama kupeleka. Kwa hiyo tunavyofanya, kwa mfano tumeweka kwenye mitandao ya kijamii, tumeweka bure, tumeweka kwenye YouTube, tumeweka sijui kwenye Telegram, tuko sijui kwenye inaitwa nini, tumeshasahau tena, inaitwa Google Podcast, tuko kwenye sijui Apple Podcast, tuko kila mahali tumeweka, na tumeweka free, hatuchaji hata shilingi. Lakini kuna watu ambao hawana mitandao ya kijamii, wao wanafikiwaje? Wao wanafikiwaje na hili neno? Kwa hiyo tukasema okay, Mungu akatia katika mioyo yetu tuene katika redio. Kwa hiyo ina maana basi wale ambao Mungu amewaneemesha, ambao wako vizuri, wawasaidie wale ambao hawajafikia katika viwango vyao, ili na wao wafikiwe na hii kweli, maisha yao yaweze kubadilika. Na kwenda kwenye redio ni gharama. Watu hawaelewi hilo. Unajua saa nyingine nakaa huwa nacheka, anasema mwalimu, vipindi leo vipi? Hivi vipindi rafiki tunaviandaa kila siku. Na usidhanie ni kazi nyepesi kuandaa kila siku. Kumbuka tunaandaa hivi vipindi ikiwa ni pamoja na kazi nyingine ambazo tunazifanya. Kwa hiyo wewe unavochangia gharama za kupeleka, maana yake unasababisha maisha ya watu yaweze kuguswa. Kwa hiyo unakuwa umeachilia imani yako katika eneo la ukarimu. Na kwa kuwa umeachilia imani yako katika eneo la ukarimu, then Mungu anaachilia neema yake, kwa sababu sasa anaona umeonyesha nia. Umeonyesha nia ya kuwa mkarimu, kwamba unataka watu wengi wafikie. Kwa hiyo Mungu anaingia anakuwezesha. Ndivyo Mungu alivyo. Sijui lini nitaeleweka hii kitu. Okay. Hii mifano tunaiona tena na tena. Kwa mfano, wangapi mnakumbuka katika Kutoka mlango wa 14, wakati wana wa Israeli wametoka Misri, Wakafika mahali mbele kuna bahari ya Shamu, nyuma wanakuja askari wa Farao, kulia na kushoto kuna milima. Alafu Mungu anamwambia Musa, mbona unanililia? Nyoosha fimbo yako watu wasonge mbele. Waambie watu wasonge mbele. Sorry, nyoosha fimbo yako upasue bahari. Musa ananyoosha fimbo yake. Alafu Biblia inasemaje? Mungu akaleta upepo akapasua bahari, watu wakapita nchi kavu. Mungu alimwambiaje Musa? Nyoosha fimbo yako ugawanye bahari, watu wapite nchi kavu. Kwa hiyo mchango wa Musa ulikuwa ni kunyoosha fimbo. Alafu Mungu akafanya vingine vyote. Kwa hiyo ina maana pia Mungu anamsema kwamba okay, anasema Huruma Gadi, nataka uende kwenye redio. Okay? Kwa mimi ninapotii na kuchukua hatua ya kwenda kwenye redio, then Mungu anaanza kugusa mioyo ya watu kwamba ninyi nataka muwe partners wangu wa kuhakikisha kwamba kweli ya Kristo inawafikia watu wengi. Kwa watu wanapoitikia, anasema okay, mwalimu, mimi nitaanza kutoa shilingi 20,000 kila mwezi, mwingine anaanza kutoa 50,000, mwingine anaanza kutoa laki, mwingine anaanza kutoa 5,000, mwingine anaanza kutoa shilingi 500, mwingine anatoa shilingi 1,000, mwingine anatoa shilingi 2,000. Mungu akiona kwamba umechukua hatua na kuachilia imani yako katika hilo eneo, then anaachilia neema yake ya kukuwezesha wewe sasa ili nini? Angalia ule mstari wa 8. Ili anasema ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kwa hiyo anaona kwamba huyu ndugu pamoja na kwamba ameanza kutoa shilingi 1,000, naona nia yake njema kwamba anataka kuwa mkarimu na kuhakikisha kwamba habari njema inafikia watu wengi zaidi. Lakini pia nikiangalia katika maisha yake, huyu mtu amejaa madeni, huyu mtu amejaa upungufu, huyu mtu amejaa ukosefu. Kwa hiyo neema yangu ninavyoiachilia, kazi ya kwanza ya hii neema nitakayoiachilia katika maisha yake ni kuhakikisha kwamba ukosefu na upungufu unaondoka, unaisha katika maisha yake, kwamba asianze tena kuamka akawa anaumiza kichwa anatafuta hela ya kula na hela ya ada ya watoto na hela ya kodi ya nyumba. No, nataka neema yangu imuhudumie awe na utoshelevu katika maeneo yote haya ya mahitaji yake ya kila siku. Na sio hivyo tu, nataka pia neema yangu imuhudumie ili aweze kuwa na ziada sasa, ili badala ya yeye kutoa shilingi 1,000 aanze kutoa shilingi 100,000, aanze kutoa shilingi 1,000,000, aanze kutoa shilingi 2,000,000 kila mwezi. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinazungumzwa hapa. Sasa kila mtu anapotoa, na ndio maana anasema utoe kwa moyo wa furaha, kwa moyo uliochangamka, wala sio kwa kulazimishwa. Kwa lugha nyingine, toa kwa imani. Toa kwa imani, toa ukiwa na uhakika. Sasa nikishatoa, ninapotoa tu, neema ya Mungu inaachiliwa ya kuleta nini? Ya kuleta utoshelevu. Sasa neema ya Mungu ikiachiliwa ya kuleta utoshelevu, hii neema inatakiwa ifanye kazi. Lakini tumeona neema ya Mungu inatenda kazi tu mahali ambapo mtu anategemea haki. Na ndio maana ukisoma ule mstari wa 9 anasema kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini. Maana yake amewasaidia wale watu wasiojiweza, kama ambao tumepeleka injili katika redio. Anasema haki yake yakaa milele. Kwa hiyo ina maana unasababisha kwamba haki yako iinuke. Na kwa maana hiyo, kwa kuwa wewe unatambua sasa haki ambayo tayari unayo kwa kuwa ni zawadi kutoka kwa Kristo, anasema na yeye sasa ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu, naye ataongeza mazao ya haki yenu. Ili nini? Anasema mazao ya haki yenu, mkitajirishwa katika vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote. Umeona hiyo kitu, ukarimu wote, ukarimu wote mpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Kwa hiyo maana yake nini hapa? Kumbuka safari imeanza na ukarimu katika ule mstari wa 6. Na ulivyotoa kwa ukarimu ukatoa kwa imani, mstari ule wa 8 anasema kwamba Mungu akaachilia neema, na hii neema kupitia haki ikahakikisha kwamba unakuwa na riziki za kila namna siku zote na utoshelevu. Na kupitia hii neema sasa, na ikitenda kazi katika msingi wa haki, inasababisha Mungu aendelee kukupa mbegu, mbegu ambazo sasa unaendelea kuzipanda katika ufalme wake, na kwa sababu inasababisha mazao yako ya haki yaongezeke, na mazao ya haki yanavyoongezeka inasababisha kwamba wewe kutajirishwa katika vitu vyote. Sijui kama unaona nani mtiririko unavyokwenda rafiki. Hivyo ndivyo inakwenda. Kwa hiyo utaona kwamba kuanzia ule mstari wa 6 mpaka wa 11, cha msingi hapa ni mambo matatu makubwa. Moja, ukarimu wako ambao unaudhirisha kwa kuachilia imani yako. Mbili, ni neema ya Mungu ambayo imeachiliwa ikupe utoshelevu katika maeneo yote ya maisha yako. Lakini neema ya Mungu inatenda kazi kwa kutegemea haki, na hii haki italeta mazao ya haki, na mazao ya haki yatasababisha wewe kutajirishwa katika maeneo yote, na utajiri huo utasababisha wewe uzidi kushiriki sana katika kazi ya Mungu, na kwa maana utasababisha Mungu apate sifa, shukrani na utukufu kupitia kazi inayofanywa. Hapa ilikuwa ni kazi inayofanywa na kina Paulo.
Hapa inakuwa ni kazi inayofanywa na Huruma Gadi pamoja na timu yake ya kuwafikishia watu habari njema wasiojiweza. Sijui kama linakuja kuja rafiki. Sasa najua ni eneo gumu. Kesho tutarudia tena ili mambo yaweze kukaa sawa sawa. Usisahau, jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.